Tuendelee na wachangiaji wengine, nije kwako Diego uchangie, alafu baada ya hapo tutakuja kwa Miraji, alafu tutakuja kwa Msemwa. Okay, Diego karibu.
Asante sana, naamini nasikika vizuri.
Ndio, karibu.
Kwanza pole sana kwa wafuasi wenzangu wote wa Chadema na hata wale ambao sio wafuasi wa Chadema ambao wameumizwa kwa namna moja au nyingine kwa kuumizwa kwa wafuasi wa Chadema hapo Dar es Salaam. Naamini hakuna mtu ambaye anapenda kuona mwananchi au mwenzie anaumizwa kwa kiasi hichi kisa siasa au kisa tu kitu kidogo kama hichi, ila kwa sisi tunaona ni kitu kidogo, ila kwa watawala ambao wapo madarakani ni kitu kikubwa kwa ili kuweza kulinda maslahi yake. Na nataka niongee mambo kadhaa, jaribu kuweza kulinki matukio kadhaa ambayo yashapita ambayo yalituumiza sana wananchi, ikiwemo tukio la kwanza kabisa la wa viongozi wa Chadema waliopigwa kule Mbeya. Tulikuwa na hasira kama hizi ambazo tunaizungumza hapa, lakini tukaja tena na tukio la Soka. Nakumbuka Soka alivyotekwa, tulikuwa na hasira kama hizi ambazo leo tunazo, lakini sisi ni watu ambao tupo karibu sana, yani ni wasaulifu wa karibu sana. Mi naamini kabisa pia hata hili hapa pia tunaenda kusahau baada ya siku kadhaa tu, tukiona tu Heche ana recover, tukiona watu ambao wametekwa ambao wamevunjwa wana recover, ya tukiona mtu ambaye amekufa tukishamzika basi tutakuwa tunasahau. Hicho ndio kitu ambacho mimi yani kinaniumiza zaidi, kwa sababu yani napenda sana tuwe na kitu cha kufanya cha tofauti kuliko haya yote ambayo yani hapa tunajadili, yani haya yote tunafanya mijadala kama hii, sio kwamba napinga, ni kitu kizuri na ndicho ambacho kinatukutanisha hapa. Je, ni kitu gani ambacho tunatakiwa tufanye? Tunatakiwa tujifunze mbinu mpya namna gani ya kuweza kukabiliana na huu uongozi, kwa sababu huu sio uongozi, huu ni utawala, na tena ni utawala wa damu. Yani tupo tayari, yani tayari, yani ndo tunaingizwa kabisa kwamba tupo kwenye sayari au tupo kwenye nchi ambayo inaongozwa kwa mkono wa damu. Umeelewa? Tunasema utawala wa kiimla. Tayari ndo tupo hapo, typically tupo hapo. Sasa sisi kama wananchi inabidi tufanye nini? Kwa lazima tujifunze mbinu mpya ya kuweza kutoka katika huu utawala. Lazima tujifunze mbinu mpya za kuweza kuondokana na hii utawala. Ukiangalia huu uongozi, kitu alichokifanya leo Samia ni kama vile anatupatia intro ya uongozi wake kwamba yeye sura yake ndio hiyo. Unaweza kumwangalia kama Mseveni fulani hivi yupo hapo. Unaelewa? Ya jeshi, yani hilo polisi linapewa mamlaka, linapewa nguvu. Unaelewa? Linakuwa na mamlaka ya kutoa roho za watu. Unaelewa? Ndicho kinachofanyika hapo. Na ukitaka kujua hii hapo ni dhahiri, angalia wale wote ambao wamefanya haya mambo ya ovyo ndio wanapandishwa madaraja. Umeona yule aliyempigia Soka aje achukue pikipiki yuko wapi? Alikuwa kiongozi wa kawaida, alikuwa polisi wa kawaida tu, nafasi ndogo, sasa hivi amepelekwa nafasi kubwa. Wakina Mafwele wapo nafasi kubwa. Unaelewa? Huyu ambaye leo ambaye amesema kwamba alikuwa anamtamkia Heche kwamba tutakuua, alikuwa anafanya hivi na alikuwa anataka kufanya hivi na amefanya hivyo, kuorganize hivi ili yani tayari yani polisi sasa hivi imekuwa kama vile siasa, yani kama hawa wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa wanavyoongea maneno ya ajabu ambayo ya kumfurahisha mtawala, na wenyewe ndivyo wanavyofanya ili waweze kupata kuweza kuwa promoted. Umeelewa? Kwa hiyo huyu naye sasa tunapomtaja basi naye ataenda kwa mkuu kule kwamba hey, umeona mkuu, yani nilifanya hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo uongozi wa jeshi la polisi ndio lipo hivyo. Nataka niwaambie kitu kimoja wananchi, kama hamjui kwamba hata jeshi la wananchi, sidhani kama msinifikirie vibaya, hata jeshi la wananchi, jeshi yani na jeshi la polisi wengi sana humu ndani, sio kwamba ni watu ambao ni wenye elimu kubwa ya kuweza kureason. Hata kama ni jeshi, kazi yake ni kutii, lakini sio kwamba eti mtu akiajiriwa mtu mwenye elimu kubwa atashindwa kuwa mtii. Umeelewa? Majeshi yote duniani ni watii, umeelewa? Wanatii, lakini sio kwamba haya majeshi yote duniani wanaajiri mtu darasa 7 form 4 failure hivyo. Kwa nini jeshi letu linaajiri hivyo? Kwa sababu hawataki watu wa kureason. Umeelewa? Wanataka wale watu ambao ukiwaambia tu waende, yani wanaenda tu hivyo pasipo kureason, wakati unajua kabisa hii hapa ni nyeusi. Tusitetee majeshi kwa kusema kwamba eti wanatii. Utatiije upumbavu kama huu? Umeelewa? Huu ni upumbavu.
Ni upumbavu wa kiwango cha juu sana. Ila tu sasa naamini kwamba hapa tupo wasikilizaji, hata mimi mwenyewe ni darasa 7 failure, meneo nipo hapa nazungumza, au form 4 failure. Lakini naongea hivi kwa sababu unapozungumzia jeshi unatakiwa uchukue watu ambao wapo smart kiakili na physical. Hasa wewe unamchukua mtu ambaye haipo smart kiakili, hana uwezo wa kureason. Umeelewa? Hata tunaposema kwamba mtu yeyote ambaye ukitaka kuishi na mtu yeyote lazima umpatie majaribio. Unamtuma dukani, nenda kanunue duka fulani bidhaa fulani. Ukiona amefika pale dukani, duka limefungwa, afa anakupigia simu kwamba hii duka limefungwa, au anarudi na hela nyumbani, unajua hapa hauna mtu smart. Mtu smart atajiongeza kwamba okay, kuna duka lingine lipo hapa nikanunue. Sasa upo na jeshi ambalo lenyewe linapokea, yani linafuata tu, yani linajua kabisa kwamba hiki sio sahihi, lakini linaenda kufanya. Umeelewa? Sisi tupo na jeshi la ovyo sana, na sio jeshi la polisi tu. Kama jeshi la wananchi na yenyewe lipo, afu linaona haya mambo, kazi yake ni nini? Unaelewa? Yaani toka matukio yanaanza mauaji Tanzania, jeshi la wananchi limefanya nini? Kuna kitu kilichofanya, lipo. Kwa hiyo kazi yake ni nini? Ni kitu kinafikirisha sana, ila tu natamani sana, ingawa sio sehemu sahihi, natamani sasa wananchi tuondoke. Jeshi la polisi linatutaka, linataka, limejifunza mambo mengi, limejifunza mbinu nyingi, namna gani ya kuweza kupambana na watu, namna gani ya kuweza kuua watu. Sasa linataka kazi, hawana kazi yoyote. Kwa hiyo wakipata kazi kama hiyo, assignment ndogo kama hiyo, wanaitumia ipasavyo. Sasa kwa nini waitumie kwa watu wachache wakati wananchi tupo wengi? Hebu tufanye jambo, tuwape jeshi la polisi kazi, lijue kwamba kumbe hawa wananchi wana nguvu au hawana nguvu, ili lijue kwamba kumbe hii bunduki haziwezi kusaidia kitu chochote, ili lijue kwamba hii nchi sio ya polisi, ni ya wananchi, ili lijue kwamba rais ni mtu tu, ni binadamu tu ambaye amepewa pale mamlaka tu ya kiongozi, lakini sio kwamba ana akili sana kuliko wananchi. Jeshi la polisi linatutaka. Naomba tu tuwe na strategies, tutafute platform nyingine, tujifunze kwa watu wengine. I say hichi kitu kinaumiza sana. Kuna maneno ambayo amezungumza hapa Brother Abdul ameongea maneno yani mazito sana. Haya maneno ndio ambayo mimi pia nazungumza kila siku. Yaani tunatakiwa tufanye jambo. Kama tunataka kufa yani asife Lissu peke yake au Heche peke yake. Tufe wengi, twende pale. Tufe wengi. Kama kuna kitu chochote cha kujifunza kuweza, I say we have to go forward. Yaani hiki kitu hakivumiliki jamani. Tupo katika hali mbaya sana. Ila tu ni kwa kumalizia, tupo kwenye uongozi wa damu, tupo kwenye utawala wa damu, tupo kwenye utawala wa kiimla. Sasa kama tutaendelea kusema kwamba tuendelee kuvumilia sijui nini, Mungu amejidhihirisha katika sura tofauti, amejidhihirisha katika upole kama mchungaji, kama kiongozi, lakini amejidhihirisha kama Mungu wa majeshi. Umeelewa? Mungu wa majeshi. Na huo ujeshi ulijitokeza pale alipoona wale aliokuwa anawapatia uongozi katika jeshi. Alikuwa anasema kwamba shika fimbo, piga maji, mimi nadhihirika hapo. Nenda sehemu fulani, mimi nadhihirika hapo. Anasema yeye ni Mungu mwenye nguvu. Umeelewa? Mungu ameshajidhihirisha. Tunataka jidhihirishe kinamna gani? Umeelewa? Tulikuwa tunaona tawala miaka ya nyuma kabisa kwamba tunaingia kwenye uchaguzi hivyo, hatujui kinachoendelea. Umeelewa? Tulikuwa tunajua kabisa kwamba tunaibiwa kula, lakini amejidhihirisha sasa, amemtumia mtu, no reform no election, kwamba hatuwezi kuingia kwenye utawala pasipo kuwepo kwenye mabadiliko. Wakaja hawa njaa 55 kutetea, lakini leo watatetea nini? Watatetea nini? Walikuwa wanatetea kitu gani? Kama huu tu ni no reform no election, watu wanakufa. Je, vipi kwenye huu uchaguzi? Kwa hiyo Mungu ametudhihirisha mapema kwamba huu uchaguzi, yani tukiacha huu uchaguzi uje, au uchaguzi ungekuwepo katika mashindano, katika ushindani, watu wangekufa zaidi na zaidi, kwamba huyu mama hana kitu cha kupoteza. Umeelewa? Sasa lazima tuungane na huyu kiongozi wetu. Musa wetu ni huyu hapa Lissu, Heche na viongozi wengine wakina Mwaipaya, wakina yani ndio hao viongozi wetu. Hebu tuingie nao, tusiwache peke yao. Asanteni sana na watakieni usiku mwema.
Asante sana Diego, pole, lakini mapambano lazima endelee. Shukran sana, naona watu wameporomoka poromoka, lakini nimeona Zaki ulikuwepo hapo kwa muda, naona umerudi. Ulikuwa nadhani wa pili au watatu, lakini umeanguka umerudi. Basi Zaki, karibu uweze kuchangia.